Nasema kwa kitabu cha Methali, akili, mwanaume anaye akili ni yule tu mwenye ako na uwezo wa kuishi na bibi mmoja. Akili yako ilipimwa na akili ya huyo bibi yako. Kama we ni mwanaume kila saa unasema mimi sijui nilioa vitu gani hizi. Hizo vitu akili yako ilipimwa, ndio maana ulipeleka ng'ombe kwao. Bwana asifiwe sana. Wanaume wenye wanaambia mabibi zao umbwa hii, wewe ndio umbwa, kwa sababu ni umbwa anaweza kulala na umbwa kwa blanketi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya kutukana bibi yako umbwa ni dhambi imeishi ndani yako. Amen. Hapa pia tuko na wamama. Mnafikiri wazee peke yao? Hata hapa kuna wamama. Mzee akimpatia 1000 aende afanye budget, hiyo budget itafanywa ya 150. Mahali pesa ingine imeenda ni yeye anajua. Kuna mtu anaelewa. Mzee akiuliza ni mkali kushinda chui yenye iko na mimba. Niuliza, kwani pesa ngapi? Kama hutaki kunipatia pesa uache. Pungie mkono hivi kama we ni mmoja wao. Asante. Nimewaona. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama wewe ni mtenda dhambi, mbinguni hauendi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama umejificha kwa kwaya ya church, wewe ndio, nyinyi ndio wale kama huku Kuria mnapenda kutwanga kichwa kana kwamba kichwa inaanguka. Piga tu kichwa, lakini kama wewe ni mtenda dhambi, mbinguni hauendi. Mnanielewa vizuri? Kijana anakuja kama anatembea kama bega moja imepanda gorofa, ingine iko chini, alafu anatembea kama paka yenye imeumizwa mguu moja. Manzee, unajua huku nyabo, huku nyabo, sisi ndio Umesahau hata mahali kiuno chako kiliumbwa. Kitu yenye tangia uzaliwe imekuanga hapa. Eti yako iko hapa chini. Look at your head. In fact, you don't even have a head. You are using a helmet. Unangoja wasichana wenye wametumwa majioni na mama zao, unawaita. Wacha apate msichana mwenye akili yake pia iko basaka, anakuja. Hey, ulikuwa unadai vipi nishakam? Niambie. Kama wewe ni kijana umependa wasichana, mbinguni hauendi. Amen. Sema amen. Nasema sema amen. Nipungie hivi mikono useme amen. Achana na mabwana za watu. Hiyo ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Wachana na mabwana za watu. Achana na mabibi za watu. Kaa mzee muungwana. Daudi anasema mwenye heri ni mtu yule Jehova amemsamehe dhambi zake. Yule makosa yake yameondolewa. Bwana asifiwe sana. Sasa ukikuja hapa unaomba kwa waganga pia unaenda. Mbinguni ni mbali na wewe. Wacha nikuambie bure. Mbinguni ni mbali na wewe. Huku unaenda kwa waganga, huku pia uko kwa Yesu ukipewa nafasi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi pia nimeokoka, nimekuja. Wacha nikuambie, hata useme jambo gani, ulienda kwa mganga. Na ndio maana kwa waganga watu wanaendanga usiku kama hawaonekani. Jifiche tu ukifanya hizo dhambi zako, lakini ujue mwenye heri ni yule Jehova amemsamehe. Unaweza danganya mchungaji wako, unaweza danganya jamii yako. Niliona chief walikuwa hapa, unaweza danganya chief, unaweza danganya watu wote wenye wamekaa kando yako. Kama wamama wanajua kuficha vitu. Wacha nikwambie, mzee kama amechoka kwa ndoa, amechoka, amekosewa, hata vile anaingia kwa boma itaashiria huyo mzee amechoka na mambo yameharibika. Hata nyasi inajua leo huyu mzee anaua mtu. Paka akimuona paka anaepa. Lakini wacha nikwambie, mama akichoka, paka anasema, unajua wamama kwa kifua chao hapa wako na draw mingi. Unaweza mtukana, anachukua hiyo matusi, naweka kwa draw, napiga kifuli. Unaweza mzaba kofi ingine Anachukua hiyo kofi, weka kwa draw, anapiga kifuli. Siku yenye hiyo draw itajaa, eti ameingiza mpaka hiyo draw imefanya nini? Imejaa. Na ameamua na kuacha. Hiyo siku unaweza kutoka mjengo, kama wewe ni mzae wa mjengo ama mzae wa nduthi, umerudi nyumbani umechoka. Hiyo siku mama atakutafutia ile chakula ambacho unapendanga. Anaweza hata kwenda kukopa pesa mahali kuletea. Kama ni kwetu, anaweza tafuta samaki mzuri fresh akutengenezee. Baada ya kukutengenezea chakula tamu kila ambacho unapenda, anahakikisha umekula vizuri. Hiyo siku hata si wale wa enda unawishe baba yako, maji iko hapo, kama unapenda unawe ukule, kama unapenda uache. Hiyo siku anakunawisha yeye, in fact anakuweka mfalme. Anaweza kukusifu na majina ya baby, darling, sweetheart, heartbeat, mpaka useme hey, kwani nilioa juzi? Hii upendo. Mnaamka asubuhi, hata kama wewe unaendanga mjengo bila kukunywa chai, hiyo siku anaweza kukutengenezea chai thick, chai fupi yenye ni maziwa tupu. Baada ya kutengeneza chai yenye iko na maziwa tupu, ha? Hata kama umezoea kukunywa chai bila kitu, anaenda kutafuta KDF 3 na kuwekea hapo kando ya chai. Baba ya watoto wangu, leo kunywa, nafanya kazi ngumu, na kunywa kama uko na raha. Hiyo siku hata naweza kukupigia nguo za mjengo pasi. Unatoka unaenda job kama unafurahi sana. Vile unapotea, ashaleta kanta ya kubeba kila kitu mpaka hao watoto wenye miguu zao zinakaa kama zako. Ukirudi jioni, nyumba iko na wewe peke yako. Mpaka unaanza kujiuliza, na ni aje hata singeweza kushikanisha huyu mama anaenda. Acha nikwambie, hata uwe na uwezo ya kuficha siri namna hiyo, au utaficha siri mbele za Mungu milele. Andiko linasema katika kitabu cha pili chenye nilisoma ya kwamba siku inakuja watu wadogo na watu wakubwa, kina mama na kina ndugu, wazee na watoto watasimama mbele ya kiti cha enzi cha hukumu. Na andiko linasema hapo kutafunguliwa vitabu vyenye vimebeba vitu ambavyo watu walifanya wangali hai. Kama alikuwa MCA aliwatengenezea barabara, itakuwa kwenye vitabu. Kama alikuwa MP aliwalipia pesa ya stima, aliwajengea mashule, hayo yatakuwa kwenye vitabu. Alafu mwandishi anasema baadaye niliona kitabu kiitwacho kitabu cha uzima, na wote wenye majina yao hayakupatikana katika kitabu hicho cha uzima. Anashukuru Mungu, hiyo siku hakutakuwa na hongo, kutakuwa na rushwa ya kachai. Kunywa chai uachane na hii maneno. Hiyo siku itakapofika, hiyo siku itakapofika, hata kama ulifanya siri mpaka hakuna mtu alifaulu kujua, hiyo siku itakapofika, hey, vile mimi ninavyoona ni kana kwamba kila mtu atakuwa anasimama mbele ya kiti cha enzi, alafu tabia zake zinamfuata. Kama ulikuwa mwanaume, ulikuwa unakula mabibi za watu au mabibi zenye ulikula nje ya ndoa, nasikia tu ni kama nahisi tu watasimama nyuma yako hiyo siku. Alafu hiyo siku bibi yako pia ataanza kukuuliza, na ndugu hawa pia ulikuanga na wao? Wao pia watakuwa wanauliza, kumbe pia alikuwa na huyu, nilifikiria ni mimi peke yangu. Wacha nikuambie, upende usipende, siku inakuja utakamatwa. Jibu ni nini? Ni kujipeana mapema. Waambie Yesu, mimi nisamee dhambi zangu. Haleluya, nisamee dhambi zangu, niondolee makosa yangu, haya yenye nilifanya, mimi naomba unisamee. Andika jina langu kwenye hicho kitabu cha uzima, ili hiyo siku itakapofika upatikane. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo siku itakapofika, kuna kina mama walikuwa wanakaa wajinga, wakati wengine wanaenda kwa waganga, wao wanasema sisi tumeokoka. Hiyo siku wao ndio watawika, watapigiwa makofi wanapoingia katika ufalme, wanapoambiwa mlifanya kazi kwa bidii, ingawa dhambi ilikuwa Bwana, wao watafunguliwa milango ya Yerusalemu mpya. Nataka nimalize. Jina la Bwana lipewe sifa. On that day, when that day shall materialize, I want you to know it will be dependent on how you lived the life that you have. Haijalishi ulijificha kiasi gani, hiyo siku itakapofika, hata kama ulifanya siri, bwanako hakujua, mmeishi miaka mingi bila yeye kujua, ulificha, hakuna mtu aligundua. Unajua wazee hapa, kuna watoto wenye unafikiria ni wako na sio wako. Mama alikuja huko Nairobi mahali unafanya kazi, akakudanganya hiyo mimba ni yako, kumbe ni ya watu wa kwenu wengine wenye ni siri, kuna mtu anajua. But before God, even night is like daytime. Before God, there is no secret that will succeed without being exposed. Mbele za Mungu, hata ufanye watu wakose kujua, kuna siku inakuja. Kabla ya hiyo siku kukuja, dawa ni kujipeana kwa Yesu. Ningependa kuwaomba sote, popote pale umekaa, simama miguuni pako. Rise up on your feet. Iwapo umeketi, popote pale umeketi, ningependa kukuomba simama juu. Simama juu popote pale umekaa. Simama juu. Unaweza faulu kuficha siri. Wapendwa, dhambi ni nzito.
Yes.
Hakuna kitu kizito kama dhambi.
Yes.
Unaweza jaribu, dhambi ni mzito. Daudi anasema, wakati nilikuwa nimenyamazia dhambi zangu, mkono wako ulikuwa mgumu sana juu ya maisha yangu, mpaka siku ile nilipoungama dhambi zangu mbele zako, ukanisamehe. Kuna watu hapa hata wamegonjeka tu kwa sababu ya dhambi. Unapitia mambo magumu kwa sababu ya dhambi. Na wakati mwingine unatazama maisha yako unajiuliza, mimi ni kosa gani nilifanya in life? Ni dhambi. Dhambi ni kama cancer. The more you keep doing sin, the more sin will keep deteriorating your life.